Habari mtazamaji wa APC TV, ni kukaribishe katika makala fupi inayohusu makabila katika nchi ya Tanzania. Mwandaaji wa makala hii ni Lea Steven na msimulizi wako ni mimi Tumaini Munisi. Je, unafahamu ni lazima kabila la Kinyakyusa kupika makande msibani, iwe una uwezo au huna uwezo? Fuatana nami kuanzia mwanzo wa makala hii mpaka tamati. Katika nchi ya Tanzania kumebarikiwa kuwa na makabila zaidi ya 120, ambapo kila kabila lina mila na desturi zake zilizopelekea nchi hii kuwa ya kitofauti, na makabila haya kwa umoja yameweza kuipendezesha Tanzania. Kabila la Kinyakyusa nalo linapatikana Tanzania, upande wa kusini kwenye mkoa wa Mbeya. Kihistoria Wanyakyusa waliitwa Konde, kwani kwenye kundi hilo Wanyakyusa walikuwa wengi. Historia inasema asili ya kabila hili ni mkoani Morogoro. Neno Mnyakyusa limetokana na kyusi, likimaanisha moshi. Kadri walivyozidi kuitamka likazaa neno Kyusa, na Kyusa likazidi kutamkwa ndipo likazaliwa neno Mnyakyusa, ndipo tukapata Wanyakyusa. Katika kabila la Kinyakyusa kuna chakula cha asili. Wanyakyusa chakula chao cha asili ni ndizi zilizomenywa na kupikwa maarufu kama mbalaga. Mgeni yeyote akifika kwenye kabila hili atapatiwa chakula hichi kama utambulisho wao na utamaduni wao. Pia kupika kande kwenye msiba ni lazima, haijalishi familia yenye msiba ina uwezo au haina. Wasipopika kande kwenye msiba, basi hawawezi kusema wamemaliza msiba. La, yaani ni maajabu kweli kweli kwenye kabila hili. Utamaduni wao kwa kawaida Wanyakyusa hawana mambo ya unyago kama ilivyo kwa baadhi ya makabila mengine hapa nchini. Wao hawajatoa kipaumbele kwenye mila na desturi kuwaweka mabinti ndani au kuwafanyia tohara mabinti zao. Tunaweza sema Wanyakyusa waliwahi sana kustaarabika. Pia upande wa vijana wa kiume ambao hawajatimiza umri wa miaka 13 hawafanyiwi tohara kama ilivyo kwa makabila mengine. Kijana anapofikisha umri wa tohara, wazazi wao huwatenga na eneo ambalo kijana anatakiwa ajifunze kujitegemea akiwa bado mbichi. Anatakiwa kuhama kutoka nyumba ya wazazi wake. Hawa ndio Wanyakyusa bana. Wanawahi kuwafundisha vijana wao maisha wasiwe tegemezi. Kweli Wanyakyusa ni waerevu sana. Imagine Wanyakyusa wangepewa kazi ya kulelea vijana wote Tanzania, tusingekuwa na vijana walegevu wanaotegemea wazazi mpaka wana miaka 25. Msimulizi wako ni mimi Tumaini Munisi na mwandaaji alikuwa ni Lea Steven. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea APC TV.